Kuja hapa wamekuja kwa sababu wanakupenda. Endelea kuomba kwa kazi unaifanya, kubariki maisha marefu, pesa nyingi, uhai mrefu, afya, lakini pia uanze kumuomba Mwenyezi Mungu dua nyingi.
Maneno ya Diamond yanatosha baba. Nianze kumwomba Diamond, rudi hapo mwisho.
Sasa Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na uhai mrefu wenye furaha, amani, afya njema. Hapo bwana, akupatie riziki endelevu, pesa nyingi upate ambazo usaidie watu tofauti tofauti, uwezeshe watu, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini pia umkumbuke Mwenyezi Mungu, uanze kuswali swali na kusali sana. Wewe Mkristo swali sana.
Nasema hivi Diamond, nimepokea maneno yako, Mungu atakusaidia. Endelea kunisaidia. Angalia Marubi anang'aa, ni wewe. Tulikuwa hatuna kitu, tulikuwa tumechoka, tunakaa nyumba, ukisimama unagonga juu ya bati. Mungu ni mwema Diamond, nibebe hata wakinisema nibebe ndugu yangu. Usihofu baba. Tuko pamoja, this is it.
Mimi nitampongeza kitu kimoja tu Baba Levo. Baba Levo fighter sana. Alafu mimi namjua tangia kitambo zamani sana sana. Lakini Baba Levo amekuwa fighter, na ukiangalia sasa hivi katika wanamuziki ama vijana kwenye entertainment ambao wanaingiza fedha, Baba Levo anaingiza fedha nyingi sana. Wewe muone kama anaongeongea tuleta masiala kwenye kamera hizo, lakini huyu mzee anaingiza hela nyingi sana. Balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kisha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuigana njia, wewe utafuta njia yako. Wakati unaanza mwanzo watu walikuwa kama miayusho kama sio, kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi umekuwa wewe tajiri sasa hivi. Anaweza akakutana mtu akajifanya mtu tajiri, lakini Baba Levo anazidi watu wengi kipato, anapata hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nakusifu kwa sababu hakutaka kuwa comfortable na kitu sehemu uliokuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Afu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumiss kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, atatangaza, kimeza hapo ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki mara nini, lakini mambo mazuri na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet. Kwa sasa hivi nikimchunguza Diamond kwa mwezi na kokota sio chini ya milioni 12. Milioni 12 ni mshahara wa mbunge. Lakini mimi nakwambia Diamond, siku ukiniacha ukanitupa chini, utalia na familia yako naihamishia, familia yangu naihamishia kwako. Mwambwamwe. Zuchu, endelea kuniombea baraka kwa mzee, aendelee kunisaidia niendelee kupata riziki hizi, nimalize nyumba yangu siku moja niwakaribishe kwenye uzinduzi wa nyumba. Itakuwa very nice. Unaomba nini? Zuchu, ongea maneno mawili matatu, ni birthday yangu mimi na wewe upo hapa.
Happy birthday, Baba Levo. Oka, DJ Mani tunaomba oka.
Mama mwenye nyumba anaomba oka, na mwisho wa maongezi ni hapa. Nimemwambia Diamond asinipe zawadi yoyote, asubirie siku namuoa Mama Ruby ili anipe ile nyumba alikuwa anakaa Kirandage. Ndio nitakaa mle. Mwambwame DJ, let's move. Okay, it's the time for chukua mama. Tutulie, kuna mengi.